My government has now made adequate budgetary arrangements to enable all pregnant mothers to access free maternal services in all public health facilities with effect from 1st June 2013.
It's been a real game changer. So it depends really on which county you're talking about. Not all counties are the same in this country.
Kabla ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mpango wa akina mama kujifungua bila malipo kwenye hospitali zote za umma, Kenya ilikuwa inapoteza akina mama takriban 6,000 kila mwaka. Idadi hiyo sasa imepungua hadi takriban akina mama 4,000.
Wakati walianza kupeana hii huduma, wale wamama ambao walikuwa wanazalia hospitali walikuwa around 44%, asilimia 44. Na hiyo ikakuja ikapanda ikafika asilimia kama 61, 62%.
Kwa sasa akina mama wanaweza kujifungua kwa usaidizi wa mtaalam ukilinganisha na takwimu za hapo awali ambapo ni akina mama 600,000 walikuwa wanajifungua kwa usaidizi wa wauguzi. Idadi hiyo imepanda hadi akina mama milioni 1.2 wanaopata usaidizi huo, na hii imeinua Kenya kuwa mojawapo wa mataifa barani Afrika yaliyo na idadi kubwa ya akina mama wanaojifungua chini ya usaidizi huo. Huku idadi hiyo ikiongezeka, nazo changamoto zinachipuka.
The program became saturated because it was taking out resources but not returning. And at some point you find that they could not support it. So whereas women were told that they can go to hospitals and give birth, then they were supposed to go with certain supplies with them. And that actually introduces the same cost, which was meant to be waived initially.
Wakati mama anapopata maradhi akiwa mjamzito, hii inakuwa mojawapo ya changamoto kubwa. Iwapo mama huyo atatafuta matibabu katika hospitali ya umma, itategemea ni wapi na iwapo atapata usaidizi anaohitaji. Kwa mfano, katika kaunti ya Homa Bay, changamoto kubwa hapa kwa akina mama wajawazito ni maradhi ya malaria na pia virusi vya ukimwi. Haya ni matibabu yanayopaswa kutolewa bila malipo kwa mujibu wa serikali ya kitaifa. Inatoa shilingi milioni 900 kwa serikali za kaunti ili kusaidia raia kupata matibabu kwa jumla. Lakini hapa katika hospitali hii dawa za kutibu malaria hazikuwepo, hivyo basi akina mama wanalazimika kuzinunua.
Today they have prescribed for me some medication, but they say the drugs is not around. I go and I buy. For Wednesday, I brought drugs almost costing 1200, but the expense yote ilikuwa 1800, but I had 1200.
Akistahimili uchungu, analazimika kuchagua ni ugonjwa gani atatibu kwanza akiwa hospitalini kwa sababu hana pesa za kutosha kutibu magonjwa yote. Kadhia yake ni sawa na ya Brenda Ogutu, ni mjamzito, hakutarajia angelazwa hospitalini, lakini sasa yuko hapa akitarajia kupata matibabu. Dadake anayemtegemea kumnunulia dawa hajazinunua kwa siku mbili kwa sababu hajapata shilingi 650 anazohitaji kila siku kununua dawa zake.
While I was coming here, I knew everything will be okay because it is free. But when I came, I had to buy the drugs because they are not there.
I'm telling you this survival for the fittest, because we know what we have, the family facility improvement fund. These are the monies, the small, small things that we get from the patients. So this is what we are relying on, because we have to use what is within our reach.
Mimi kwa akili zangu na maoni yangu naona ya kwamba Rais Uhuru Kenyatta maoni yake na mpangilio wake unafaa. Yeye anataka akina mama wajifungue bila malipo yoyote, hospitali zifanye kazi kama vile Machakos, hakuna mama analala mwingine, wako sawa, wajifungue. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba kati ya wizara yake ya afya, kati na pia treasury, utoaji wa pesa uje hapa unakuwa yeye anapigwa tu, anaonyeshwa mazingaombo huko. Yale tunapata hapa sio ile, sio vile anaambiwa.
Now the talk is about after 3 years we need to monitor and evaluate the program and then see what can be adjusted to make it even an even better success than that has been in the past 1 or 2 years.
Kufadhili mradi wa kina mama kujifungua bila malipo umekuwa na changamoto zake, sio tu katika kaunti hii ya Homa Bay, lakini kwingine pia.
The money from the national government has been coming, But at times it has been coming late. At times it's been delayed 2 to 3 months. At times it's taken the Council of Governors to make noises, other governors to say they are cancelling for the money to come, which is another bureaucratic problem that happens in the national government.
I want to see in 2017 a situation where county governments are able to provide data to national government to justify their request for funds, and also the timely disbursement of funds from the government, because that is a really big challenge that we keep on hearing about.
Where's the name?
Kuongezeka kwa idadi ya kina mama wanaojifungua chini ya muuguzi ni hatua kubwa katika kuhakikisha idadi ya wanaofariki inapungua. Wachanganuzi wa masuala ya kiafya wanahoji kwamba kuufanikisha zaidi mradi huu kunahitaji mambo mawili. Mwanzo ni ufadhili na la pili ni serikali ya kitaifa na zile za kaunti kufanya kazi kwa ushirikiano, na hili litakuwa jambo la kutizamiwa mwaka 2017. Anne Mawathe, Citizen Nipashe.